بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Jumada al-Ula, ikiwa uhai uko Ijumaa itakayofuatia tutakuwa tuko ndani ya Jumada al-Akhira ama Jumada Thania. Na kwa sababu ya kutaka kuupatiliza wakati huu kabla mwezi huu umalizike, tumependa leo tuje tulizungumzie moja kati ya masala muhimu ambayo kutokea kwake yalitokea ndani ya mwezi huu wa Jumada al-Ula katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jambo hili kwa umuhimu wake, kila Muislamu atakiwa awe yuwalijua na yuwalifahamu. Jambo hili kwa uzito wake kihistoria, umma wa Kiislamu watakikaniwa ukumbushwe kuhusu jambo hili, ili unapofika wakati kama huu, mwezi huu wa Jumada al-Ula, iwe Waislamu twajua ni yapi ambayo yalipatikaniwa ndani ya mwezi huu na tuweze kuyaelezea kwa watakaokuja ili historia iendelee kubakia. Katika mwezi huu jambo kubwa ambalo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni vita vijulikanavyo Ghazwatu Mu'tata ama Sariyatu Mu'tata, vita vya Mu'ta ama kipote ama kikundi kilichotumwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kiende hapo mahali panapoitwa Mu'ta. Mu'tata ni mahali. Kikundi hichi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kilitumwa kikaenda huko na Bwana Mtume, na yale yaliyotokea ya hivyo vita yalitokea mahala hapo pa Mu'ta, ndio maana vita vikabeba jina la sehemu hiyo, kama ambavyo vita vya Badri vimebeba sehemu ya mahali, vita vya Uhud vimebeba sehemu ya mahali, na ndiyo vita vya Mu'tata vile vile. Vita hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla awatume maswahaba zake kwamba nendeni mahali hapo, kulikuwa na sababu zilizopelekea.
Hakuamka tu Mtumi asubuhi awaambie watu jiandaeni nitawapeleka mahali, la, bali yeye Mtumi aliyanyamazia na kuyavumilia maonevu kadhaa yaliyofanywa kwa Waislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayanyamazia maonevu yale. Ilipofika mahali sasa haiwezekani tena kuvumilia, balagha sailu zuba, balagha sikinu fil azmi, ikawa ni lazima Mtumi awatume masahaba zake waende mahala hapo. Sasa ni sababu zipi ambazo Mtumi ndiyo zilizomfanya akawapeleka masahaba zake? Sababu ni nyingi, lakini miongoni mwa sababu zinazotajwa wanasema wanazuoni, na hapa tutamnukuu sana mwenye kitabu cha Asiratu Nabawiya Ad-Doktor Ali bin Muhammad As-Salabi ama Muhammad bin Ali As-Salabi. Hapo anasema huyu bwana katika kitabu chake hicho kwamba Waarabu waliokuwa wakipatikaniwa sehemu za Sham walikuwa na tabia ya kuwasha moto wa vita baina ya Waislamu na ad-Daulatul Bizantiya. Walikuwa na namna ya kusababisha ugomvi upatikaniwe baina ya Waislamu na serikali hiyo ya Kibizantwa ambayo ni miongoni mwa serikali zilizokuwa na nguvu wakati huo. Katika hawa Waarabu wa Sham wanaokusudiwa zaidi ni kabila la Bani Kalb, ambalo kabila hili lapatikaniwa sehemu za Dumatul Jandal. Lilikuwa na tabia kabila hili la kuwatia dhiki Waislamu. Kuwatia dhiki kivipi? Ilikuwa ikifikia mahala wakizuilia misafara ya biashara na ya vyakula inayoelekea katika mji wa Madina kupeleka chakula, kupeleka bidhaa. Wenyewe wanasema hivi vita ni vile vinaitwa alharbul iqtisadiyu, vita vya kiuchumi. Yani mtu atakaa kupige wewe kule uliko, lakini njia anayotumia kukupiga nayo ni kukuzuilia vyakula visikufikie, kuzuilia bidhaa zisifike, madawa yasifike, ili kusudi uweze kuinua mkono useme bana, tosha, mimi siwezi kupambana na wewe, kwa sababu amekuzuilia vitu muhimu vya maisha. Sasa walikuwa wakizuilia zile bidhaa za dharura, wakiwavamia wafanyibiashara wanaoelekea Madina na kupora vile ambavyo wamevibeba. Mwataka huku Madina watu waishi vipi Waislamu? Mwataka wafuasi wa Mtumi maisha yao yaende vipi? Kwa sababu tabia hii wanaifanya sana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutoa kikundi cha maswahaba waende wakapambane na hawa watu walioko hapo Dumatul Jandal, na huu ulikuwa mwaka wa 5. Yani tangu Mtume kugura kutoka Makka akaja Madina, mambo haya yalitokea, ulikuwa ni mwaka wa 5. Lakini kwa bahati mbaya Mtume alipokituma kikundi, kilipofika hapo Dumatul Jandal kilipata wale watu wametawanyika tawanyika, kwa hiyo hakikutekeleza kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ameagiza. Hii ni sababu ya kwanza ya kwa nini ikafikia mahali Mtume akawatuma masahaba waende kule Mu'tata. Ilikuwa kuna watu ambao wafanya bidii kusiingie chakula katika mji wa Madina wala kusiingie bidhaa za dharura. Miongoni mwa sababu ni kwamba kuna watu kutoka katika kabila lilokuwa likiitwa Judham na kabila la Lakham. Hawa waliwahi kwenda kumzuilia mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Huyu sahaba wa Mtume, Mtume alikuwa amemtuma aende sehemu akatekeleze jambo fulani. Alipolitekeleza jambo lile, wakati warudi wakamvamia huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akawa, jambo hili lilitokea mwaka wa 6, Mtume sallallahu alayhi wasallama akalinyamazia.
Sisi tutuma watu wetu ende mahali, wakati wa kurudi mawavamia watu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akalifumbia macho. Lakini pia miongoni mwa akaingia katika Uislamu. Wala hakuna katika mababa zetu wala mababu zetu na waliopita nyuma yao ambaye alishika upanga ndo akaingia katika dini gani hiyo ya Uislamu, hakuna. Lakini kila palipotokea vita, sababu zilikuwa ni moja kati ya mbili: aidha twadhulumiwa lazima tujitetee, ama twaja kuvamiwa lazima tujitetee. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kujitafutia utetezi wa kujitetea, kwa sababu umma wote ulikuwa umekusanyikana kwa ajili ya kutaka kumtafuna Muislamu. Mtume aliwahi kumtuma mmoja katika watumishi wake akiitwa Al-Harith ibn Umair, na hapa ilikuwa baada ya fathi Makka, ilikuwa baada ya sulhul Hudaybiyah. Mtume akamtuma Al-Harith ibn Umair apeleke barua kwa mfalme fulani, na wakati huo Mtume kulikuwa na sulhu, hakuna vita kwa muda wa miaka karibia 10. Mtume akapatiliza kuwalingania wafalme waingie katika Uislamu. Sasa amemtuma sahaba wake Al-Harith ibn Umair na barua aipeleke kwa mmoja kati ya wafalme, na ni muda ambao hakuna vita katika muda huo. Mmoja katika makafiri akiitwa Shurahbil bin Amr al-Ghassani akamkamata huyu sahaba wa Mtume, akaenda naye kule kwao na akamuua. Jambo hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likamuudhi zaidi kuliko yote, kwa sababu wakati huo watumwa hawauawi mpaka sasa. Hata sio wakati huo tu, sote twajua msemo huo unaosema mtumwa hauawi wala halaumiwi, ameleta tu ujumbe yeye, kama kuna matatizo laumiana na yule aliyomtuma. Sasa huyu ametumwa na Mtume, kwa nini auliwe? Sasa ziko sababu kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mmoja katika masahaba Amr ibn Ka'b waende katika kijiji fulani wakalinganie watu, wakavamiwa wakauliwa wote, isipokuwa mmoja akapata majeraha akafaulu kukimbia mpaka akafika Madina kwenda kutoa habari yale aliyowakuta huko. Ukiyajua haya yote na mengineo ambayo hatujayataja tumerukaruka, utajua kwamba ilikuwa iko dharura ya Mtume atoe kikundi cha maswahaba kiende kikapambane kwa ajili ya kuwatia watu adabu ama kuwapatia watu funzo. Mbali na kwamba walikubaliana manaswara walioko Sham na wengine wa miji mingine, anayesilimu tumuadhibuni. Watu wakiingia katika Uislamu washikwa, wateswa, wadhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipofika mwaka wa 8, na maudhi yameanza kuanzia mwaka wa 5, wa 6, wa 7, mwaka wa 8 ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiamrisha kikundi kijiandae, hasa baada ya kuuliwa yule mtumishi wake aliyemtuma kwa mfalme miongoni mwa wafalme, akashikwa akamalizwa. Mtume akawaamrisha masahaba, jiandaeni. Masahaba wa Mtume wakakusanyika, wakafika takriban watu 3,000. Hawa masahaba wa Mtume 3,000 tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatuma wao, nendeni huko. Haya tunayoyazungumza yametokea ndani ya mwezi huu ambao tuko wa Jumadal Ula, na tunajua kwamba ikifika munasaba hata Ramadhan, wengi wetu tunajua kwamba vita vya Badri vimetokea katika mwezi gani huo wa Ramadhani. Waislamu wakapambana na wamefunga. Tumejua vipi tukio lile? Kwa sababu kila ukifika msimu wa Ramadhani, Ramadhani ya 17, 18, huwa twaelezwa lile jambo, na hili ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu Waislamu tuyajue. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukiona kile kikundi aliwapangia viongozi watatu kama ilivyo katika hadithi ya al-Imamu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kiongozi wenu wa kwanza atakuwa ni Zaid ibn Haritha, Na lau kama huyu Zaid ibn Haritha atauliwa, basi Jaafar ndo atakayekuwa kiongozi katika vita. Na lau kama Jaafar atauliwa, basi kiongozi wenu atakuwa ni Abdullah ibn Rawaha. Na lau kama Abdullah atauliwa, nyinyi kwa nyinyi mtakubaliana kiongozi wenu awe nani? Mtume akawataja masahaba watatu viongozi na akaashiria kabisa kwamba hawa watu watatu wote watakufa, kwa sababu akishasema akifa huyu basi ni huyu, maana yake ni kwamba huyu atafanya nini? Atakufa. Na akifa huyu wa pili ni huyu watatu, maana yake wa pili naye atakufa. Na akifa huyu watatu, nyinyi mtachagua kiongozi, maana yake ni kwamba na watatu naye pia atakufa. Na hawa wote watatu ambao Mtume amewaweka ni katika maswahaba wakubwa wakubwa wenye umuhimu kabisa. Mtume ameweka wao, nyinyi ndio mtakaoliongoza ile jeshi. Maswahaba wa Mtume baada ya kupewa wasia wa Mtume, wasia wa kivita ambao ndio Muislamu anaohusiwa. Ukifika mahali usimuue mtu mzima, ukifika mahali ikiwa ni katika kadhia ya jihada, usiue wanawake, mtu aliyoketi kando kwenye kibanda chake mwacheni, kadha wa kadha. Mtume akautoa ule wasia wake. Kikundi kilipoondoka, kilipofika mahala panapoitwa Maan ama Muan, kikapata habari kwamba nyinyi mko watu 3,000, munaokwenda kupambana nao ni watu 200,000. Wamejiandaa wawasubiri kwa silaha na kwa kila kitu. Wewe mwenyewe tayari anza kujiuliza, kikundi cha watu 3,000 kupambana na watu 200,000 ni wapi na wapi? Hapo ndio utajua kwamba hakukupambanwa wakati wa Mtume kwa sababu ya kuwa tuko wengi, bali kulipambanwa kwa sababu ya imani, tuko katika haki. Hiyo imani ndio inayotupa ushindi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi kikundi kidogo kilikwenda kikashinda kundi kubwa kwa amri ya nani? Ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Watu 200,000 wawasubiri. Masahaba wa Mtume wakaketi chini kwanza kushauriana, jamaa, ni watu 200,000, si watu 10,000, 200,000, tutapambana nao namna gani? Baadhi wakaanza kutoa ushauri, wakasema tayari tu kuanzia tutoke kuja huku, tushawatia watu uoga, watu washaingiwa na hofu, basi haina haja turegeni. Wengine wakasema tumtumieni Mtume salamu kwamba jeshi huku ni kubwa sana la watu 200,000, akitaka kutuongezea watu wengine atuongezee, kama atatuambia pambaneni nyinyi basi tupambane. Watu wakawa huyo atoa wazo hili, huyo atoa wazo hili, kumpa ule kiongozi wao ambaye ni Zaid ibn Haritha, kiongozi wa kwanza, mmoja katika wale viongozi waliokuwa na Mtume ambaye ni Abdullah ibn Rawaha. Alipoona kwamba watu watoa maoni haya na haya, aliwaambia jamaa, sikizeni, wallahi hichi ambacho tumeketi hapa twashauriana kwamba tuende ama tufanye nini, kana kwamba tuna hofu ya kwenda kufa, hichi ambacho tumeketi twashauriana ndo tulichokitokea majumbani sisi. Sisi tumetoka majumbani twaja kwa ajili ya huku kupambana. Mbona tumefika hapa? Huyu anza kutoa maoni haya, huyu anza kutoa maoni haya. Sisi tumetoka tulikotoka, tumekuja hapa, twajua mambo ni mawili, aidha tupate ushindi, hatukuupata tufe mashahidi. Mbona tumefika hapa twaanza kushauriana tufanye hivi tufanye hivi? Maadam haya ndio yalotutoa, hata kama twachukia kufa, twendeni, kwa sababu hicho ndicho kilichotuleta hapa. Yale maneno yake akawatia moyo wale masahaba wengine pamoja na kiongozi, wote wakainuka kuelekea katika uwanja wa mapambano. Vita havikuwa rahisi wala havikuwa vyepesi, vilienda kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyovitabiri. Bali maajabu zaidi katika maajabu na miujiza ya Bwana Mtume, wakati vita vyaendelea huko, Mtume huku alikuwa ameketi na kikundi cha maswahaba yuwaelezea vita vinavyoendelea, kama vile mimi na wewe leo tukiwa tuangalia kitu live, halafu twamuelezea mtu ambaye haoni pale, pengine kuna kipofu haoni, twamuelezea sasa kuntokea hivi, sasa kumfanyika hivi. Mtume aelezea mambo ya huko, aelezea maswahaba hivi sasa vita vyataka kuanza, hivi sasa kuna jambo fulani, hivi sasa vita vikapambanwa baina ya kikundi kichache cha watu 3,000 na kundi kubwa la watu 200,000. Katwa, ikawa hana mkono wa kushikia bendera, yote miwili imekatwa. Na Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib yeye na Mtume baba zao ni ndugu sallallahu alayhi wasallam, babu yao ni mmoja. Ulipokatwa mkono wa kushoto, hana mkono wa kushikia, aliikumbatia ile bendera kwa mipanya wake mikono wawili waliobakia, akaikumbatia namna hii, lakini bendera ya Mtume isianguke chini. Akamalizwa Jaafar, akamalizika. Bendera akaichukua kiongozi wa tatu Mtume aliyemweka, ambaye ni Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha akaikamata ile bendera ya Mtume, na yeye akapambana akapambana mpaka akaangushwa. Viongozi wote watatu Mtume aliowaweka wakawa wote wameangushwa chini. Na kule Mtume yuwaeleza maswahaba, sasa ashauliwa Zaid ibn Haritha, bendera ameichukua Jaafar. Jaafar yapambana. Sasa Jaafar naye pia ashakatwa mkono, ameshika bendera kwa mkono wa kushoto, pia wa kushoto umekatwa. Mtume awaeleza maswahaba kule aliko katika mji wa Madina. Haya yote yalipomalizika, Waislamu wakakubaliana kwamba bendera ishikwe na Khalid ibn al-Walid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia maswahaba kwamba bendera imeshikwa na Khalid ibn al-Walid, imeshikwa na Khalid, na kupitia yeye ushindi utapatikana. Na naam, kupitia yeye ushindi wa kikundi kidogo ukapatikana. Ikawa ni adabu kubwa iliyotiwa kwa ile serikali kubwa ya Kirum, ad-Dawlatu Rumia, ambayo ilikuwa kwa wakati huo watu wakiona haishindiki, na ikawa ni hofu zimeingia katika majeshi ya ulimwengu mzima kwamba Waislamu ni lazima tuwaheshimu, la sivyo ikiwa Waroma pamoja na wingi wao watu 200,000 wameshindwa kupitia Khalid ibn al-Walid, basi yoyote atakayejaribu hawa atakwenda kukuonana na kile ambacho kwamba hakipendi. Ndugu zangu Waislamu, sisi leo hatukuja kuvizungumza hivi vita kwa ukamilifu, na lau kama ni kuvizungumza kwa ukamilifu, yako mengi na mengi na mengi tuliyoyarukaruka. Sisi tumetaka kuvigusia hivi vita kwanza, ili tuvijue vita vya Mu'tata ni vita gani. Ila lengo letu ni mazingatio katika tukio hili la vita vya Mu'tata. Tumepata mazingatio gani na ni kipi cha kujifunza katika vita hivi? Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza la kujifunza, na hapa tutaenda haraka kidogo. Jambo la kwanza la kujifunza katika vita hivi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo vita ambavyo kwamba alitufundisha sisi tuwakirimu watu wa nyumba kuliofiwa. Mahali pakitokea msiba, ikawa wale watu wamefiliwa, sisi ambao sio tulofiliwa, Mtume ametufunza tuwakirimu wale waliofiliwa, sio wale waliofiliwa watukirimu sisi ambao sio tulofiliwa. Natumai hapa naeleweka vizuri. Jambo hili limepatikaniwa kwa njia gani? Jambo hili limepatikaniwa wakati alipokufa kiongozi wa pili katika vita, Jaafar bin Abi Talib, ambaye tumesema huyu na Mtume baba zao ni ndugu. Mtume aliondoka akaenda nyumbani kwa mke wake Asma bintu Umais.
Alipofika akampa habari mkewe kwamba katika vita mume wako amemalizwa, mume wako ambaye ni ndugu yake Mtume amemalizwa. Yule mke wakati yualia, wakati mke yahuzunika, Mtume alipotoka aliwaambia maswahaba wengine hivi, aliwaambia la taghfulu an ali Jaafar, musighafilike, musiwasahau hawa watu wa Jaafar, familia ya Jaafar musisahau. Antasna'u lahum ta'ama, muwapikie chakula. Sio wao wapike chakula kuwapa nyinyi, nyinyi mupike chakula kuwapa wao. Kwa nini? Mtume akasema fa innahum qad shughilu bi amri sahibihim, kwa sababu familia ya Jaafar leo imepata shughuli, imeshughulishwa kwa jambo la mtu wao. Kifo cha mtu wao kimewashughulisha, kuondokewa na mtu wao kumewashughulisha. Kwa hiyo nyinyi ambao Jaafar ni ndugu yenu lakini si kama wao, nyinyi ambao mko kando, pikeni chakula muwapatie watu wa Jaafar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa hili funzo la kwanza ambalo tutatakikaniwa tulizingatie leo. Funzo hili, huyu mwanachuoni mwenye hichi kitabu Ad-Doktor Ali bin Muhammad As-Salabi wakati wakizungumza akasema hivi, waqad nadaba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameweka ni sunna sallallahu alayhi wasallam annasa, waqad nadaba ar-rasulu an-nasa, Mtume aliwekea sunna watu an yasna'u ta'aman li ali Jaafar, watengeneze chakula kuwatengenezea familia ya Jaafar. Wa hadha, kitendo hichi watu wakifiliwa sisi tupike chakula tuwapelekee. Kitendo hichi fihi muwasatun li ahli almutawaffa wa takhfifu musabihim, hapa kuna kuwasaidia na kuwakundua hali wale walofiliwa na kuwahafifishia ule msiba uliowapata. Watu wakifiwa tayari huwa akili zao zimeshughulishwa hiyo siku. Tunapoacha tena waanze kuingia gharama za kupika vyakula kwa sababu yetu sisi tumekuja kuzika tule, huwa ni kuwazidishia shughuli juu ya shughuli. Mtume atufundisha wenzetu wakiondokewa na mtu wao, sisi tuloko kando ndio tuingie mifukoni, tutoe vyetu, tupike chakula, tukipeleke kule kuwakunjulia hali wale watu. Mwanachuoni huyu anasherehesha, anasema hivyo, anasema wa fil waqti nafsihi takafulun bainahum, at the same time tukiwa tumepika chakula tukapeleka, ni katika ile hali ya kudhaminiana na kusaidiana sisi kwa sisi. Wa hadhihi sunnatu, sunna hii khalafatha ba'dhu ash-shu'ub, wameikhalifu baadhi ya makundi na mapote ya Waislamu. Watu wameitupa hii sunna, hawaifanyi tena baadhi shu'ub al-islamia. Wa asbaha ahlu almayiti yasnauna at-ta'am, imekuwa wale waliofiliwa na maiti wao ndio wapikao chakula lilqadimina, kwa wageni wanaokuja. Waliofiliwa ndio wanaopika chakula kuwapikia wale wanaokuja. Mtume ameelekeza vipi? Wanaokuja ndio watoe chao wapike chakula kuwapatia wale waliofiliwa. Huyu mwanachuoni amaliza maneno asema, wa hadha amrun qabih, hili jambo ni jambo baya, ni jambo bovu. Yambaghi an yabtaida anhu almuslimun, yatakaniwa Waislamu tujiepushe nalo. Haya ni mazingatio ya kwanza. Mimi sidhani kama jambo hili wengi wetu labda tumewahi kulisikia kwamba wanaofiwa na mtu twatakiwa sisi wa kando ndio tupike chakula tupeleke. Kilichotangaa kwetu ni wale wale waliofiwa wajitafute wajitafute wapike chakula, sisi tukimaliza kuzika twarudi kule. Wanasema wale wa matangani ni mtamu, si ndio hivyo? Ule wa matangani ule huwa ni mtamu ajabu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona wale wenyewe ndio wanaofaa kuupika, sisi twende tukaule tu. Kumbe ni kinyume. Sisi kuwasaidia Waislamu wenzetu ni sisi ndio tupike halafu tupeleke chakula, au kama si mambo na kupika tuende tukajulie gharama tuwape hizi hapa, haya tengenezeni chakula, lakini tuwe tumewapunguzia mzigo. Jambo hili Mtume alilifunza katika tukio hili kubwa la vita vya Mu'ta ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaelekeza masahaba zake waende wakapambane. Katika mambo ambayo kwamba tutakaniwa tuyazingatie katika hivi vita, tutatakikaniwa tuzingatie ya kwamba ili na kiondoke kikundi hicho na ushindi na kiondoke na nusra kubwa sana. Wenyewe wenye kufuatilia taarikhi wanasema katika hao watu 3,000 katika Waislamu watu waliokufa wakizidi sana walikuwa watu 12 tu, wakati katika hilo jeshi la watu 200,000 waliokufa ni zaidi ya watu 3,000. Angalia ile iman namna gani aweza kufanya. Lakini kinyume chake, imani ikiondoka, imani ikipotea, hata tuwe watu 500,000 tutaingiwa na uoga kukutana na watu 40. Tutaona wale watu 40 wana uwezo na wana nguvu kutushinda sisi. Iman hakuna. Leo hii swalatul fajri hizi zetu, mtaa ukiharibika kidogo tu kutaswali watu wawili msikitini. Kila mtu atakwambia ukitoka nkubaya, ukitoka nkubaya. Wakati tumewaona wenye imani zao na kuharibika kulivyoharibika, lakini walikuwa alfajiri wakitoka wakienda misikitini, maadam tuko katika jambo la Allah, sisi hatuna wasiwasi, Allah yuko pamoja na sisi, Allahu maana. Katika wakati huu lau kuharibika kidogo, wako watu hata swalatul isha waweza wakaogopa kutoka, wakasema tutaswali majumbani. Zile imani zetu zi wapi? Zile imani zetu ziko wapi? Zimekwenda wapi? Imani hizi ndugu zangu ndizo ambazo zina uwezo wa kubadilisha jambo lolote katika ulimwengu. Wenyewe wanasema al-imanu yaj'alu al-mustahila mumkina, iman hukifanya kisichowezekana kikawezekana. Iman peke yake, kitu ambacho watu wakuuliza pale ulipita vipi? Nilipitishwa na imani yangu pale. Ndugu zangu Waislamu, vita hivi vya Mu'tata ndivyo vilivyogeuza mtazamo wa ulimwengu kuutazama Uislamu. Ulimwengu mzima uliingiwa na hofu ya Uislamu baada ya tukio hili la vita vya Mu'ta. Waarabu wote waliutizama kwa umakini Uislamu baada ya tukio hili la vita vya Mu'tata, na ndio maana Uislamu ukaweza kusambaa mpaka ukafika kwetu, kwa sababu uligundulika hauzuiliki. Hii ni dini ya haki kutoka kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Ikiwa kikundi kidogo kimeweza kuiangusha daula ya Rum, kimeweza kushinda katika jeshi kubwa la Kirum la namna hiyo, tena ni mchanganyiko wa majeshi ya hapa na pale, basi ilikuwa ni haki ulimwengu mzima ubadilike. Na ndio maana ikawa ni umuhimu inapofika wakati huu tukumbushane masala kama haya. Ndugu zangu Waislamu, sisi Mwenyezi Mungu hajatutukuza kwa makabila yetu, hajatutukuza kwa rangi zetu, hajatutukuza kwa lengine lolote. Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa hii dini yetu. Huno Uislamu huno ndio ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza nao. Tukishikana nao ndipo tutakapofaulu sisi. Wanasema tukimalizia, siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika tembea tembea zake akakutana na mmoja katika watu aliowaweka wawe viongozi pale Makka. Kama kwa lugha ya leo, akakutana na gavana wake aliomuweka pale Makka. Amekutana naye nje ya mji, akamuuliza, wafanya nini hapa wewe? Wewe watakana uwe Makka kule. Yule akamwambia, usijali, Makka Nimemweka mtu wangu asimamie mambo kiasi huu muda mimi siko. Saidina Umar akamuuliza, aitwa nani huyo mtu? Akamwambia aitwa Ibnu Abza. Saidina Umar akamuuliza, Ibnu Abza ni nani? Waman Ibnu Abza? Mbona hilo jina mimi silijui? Ule bwana akamwambia, maulan min mawalina, ni mmoja katika watu wetu waliokuwa watumwa wakaachwa huru. Sasa huyo ndo nilomweka aniwakilishe kipindi mimi siko, yani naibu wa gavana. Saidina Umar akamwambia, istamalta ala ahli alwadi maulan, yani watu wa jangwa, watu wa Makka wawaekea mtumwa, watu watukufu kama wale uwaekee mtu wa namna hiyo vipi wewe? Wale bwana akamjibu Saidina Umar akamwambia, usibabaike, huyu mtu yuko tofauti na watu wengi, alikuwa mtumwa kweli, lakini tofauti. Kivipi? Akamwambia, innahu alimun bilkitabi, innahu alimun bilkitabi wal faraid. Huyu mtu Qur'ani aielewa, amesoma na masala ya faraidh ya kurithishana mawaritha ni hodari kweli kweli, yani ni mtu ni msomi, ndio maana yake. Saidina Umar alipojibu maneno haya alisema hivi, alisema sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema kweli. Amesema kweli vipi? Mtume alisema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa hii Qur'an, kwa hii dini, watu wakishikana nayo, Mungu atawanyanyua watu ambao walikuwa hawana asli wala hawajulikani popote, lakini kushikana na dini Mungu atawainua. Na kuna wengine waliokuwa wakijulikana, waliokuwa wakubwa, kwa kuidharau dini Mwenyezi Mungu atawaweka chini. Mtume amesema kweli, akimaanisha Saidina Umar, angalau huyo Ibn Abza mtu mtumwa, mtu ambaye kwamba ilikuwa labda watu wamuona hana msingi wowote, kwa kushikana na dini amekuwa mtu mkubwa, Mungu amemuinua juu. Wale ambao kwamba wawaongoza, ambao labda wao ndo alwatan, labda wao ndo wenyewe wale wenye kujiona, kwa kuidharau dini, leo wamekuwa waongozwa na mtu kama huyo, Mungu amewaweka chini. Sisi utukufu wetu ni katika hii dini yetu ya Uislamu. Insha Allah Taala, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.